Mwana Simba, mambo vipi?
Bila kuchoka, bila kuchoka.
Bwana, hii yenyewe hii.
Yenyewe hii.
Hii yenyewe amani. Hem, njoo kwanza tuangalie hii logo ndio ile ambayo ulisema ah bwana, mbona kama imebandikwa kama haijabandikwa.
Yenyewe. Logo yenyewe hii. Logo yenyewe hii. Hii logo yenyewe hii. Ile ndo ya CAF ile. Hata juzi wanacheza Al Hilal Omdurman walikuwa wamepiga logo hii.
Hii ndio yenyewe.
Na waliocheza jana Esperance na Stade Malien wamepiga logo hii. Hii ndo logo yenyewe.
Kwa hiyo wanaosema nyie mmedownload.
Yaani CAF wao walisha posti logo rasmi. Sasa kama timu zote tumewahi, kuna watu wameweka la zamani, basi wao wako nje ya muda. Sasa sisi tu wakali wa hizi mambo wenye mashindano yao, wao tunaenda na muda. Ndio maana wakuta tuko na logo yenyewe inayohusika.
Kwa hiyo wewe ukasema mimi uzi huu wa kimataifa na mimi ndo naenda kununua na utinga leo.
Na sasa nikwambie, na hizi tatu, nyekundu ambayo ni rafiki yake huu na nyeupe na hii. Ina maana hii nimeiongeza ya pili, lakini lengo langu ni kuichangia timu yangu, sio kitu kingine.
Ila wanasema hazina utofauti. Ni kweli hazina utofauti?
Ndio zile zile.
Zile zile.
Yani tofauti yake ni hii logo na hii hapa, lakini kwa ajili ya mchango. Najua hizi timu zinahitaji mtaji watu. Mtaji watu ndo akina sisi. Sasa ninaponunua jezi 45,000 na zile nimenunua 45, laki na 35, ongeza hii 45 inakuwa laki na 50. Tayari nimesaidia Simba.
We bwana. Kwa hiyo wale wanaosema kwamba wao bwana ndo wametoa jezi mpya, lakini jezi zao umeziona.
Zile jezi bwana kipengele.
Jezi umeziona lakini mbona umecheka?
Nimeziona bwana. Jezi kipengele. Yaani kuna ile ya njano ina kile kibao, yani unaweza ukasema wakati naiona mara ya kwanza nikahisi ni kile kitu mtoto anawekewa wakati anakunywa uji ili asichafue nguo.
Ndio.
Ikabidi niingie kwenye, nikahisi watu wameedit, unajua bongo hii. Ikabidi niingie kwenye peji yao, nikakuta amevaa Andy Bobo Bueli.
AI.
Nikasema basi bwana, kwa sababu wametoa ni vya kwao, ngoja tuache na mambo yao.
Unaona kusema kwamba jezi yao
Jezi kipengele, ila hata siku moja.
hujaionea wivu wala nini?
Yaani si wazi tena, hata wanaovaa huwa nawafikiriaga kwamba huenda ni kama mimi, kwa sababu mimi kwenye masuala ya Simba siangalii swala la nini. Kwa mfano mimi natoka Lushoto Tanga. Natoa nauli ya kwenda na kurudi karibia 80,000. Alafu nakuja nafikia loji. Alafu nishindwe kukata tiketi ya VIP B na kununua jezi kwa ajili ya kuichangia Simba. Nitakuwa nafanya mambo gani?
Kwa umetokea pale waja leo waondoka.
Lushoto Tanga osie nzeze wakoshinzeze hokaya kwa Wasambaa mlimani kabisa kule. Waja leo ni Tanga mjini.
Ngoja kumsupport kijana wenu.
Mimi natoka kule wakoshinzeze hokaya ongai mshia mbwehe mkunda. Nimekuja kuwafuata kina Jonathan Sowah kwa sababu nikisema nikae bandaumiza nakuwa kama na wahujumu. Ili wafanye vizuri lazima mimi nifanye niwahi hapa. Umeona viatu nilivyovaa? Inaitwa buti la hamasa.
Hizi njumu liwalo na liwe hizi.
Inaitwa buti la hamasa, na ili buti nani nilikwambia ameniletea?
Nani?
Alikuja nalo Tobias Sebastian wakati Simba ameenda Uturuki awamu ile. Ni kwa ajili ya hamasa ile, na ndio limezunguka jana tumefunga hamasa Vikindu na leo liko hapa Taifa, kwa sababu mimi sijaja kuangalia mpira, nimekuja kushangilia.
Sawa. Sawa, niambie neno moja kuhusiana na Simba yako. Unaiona wapi mara baada ya dakika 90? Wenzio jana pale visiwani Zanzibar tayari wamekwisha zikusanya alama zote tatu kutoka kwa Mwarabu.
Alama za kabali wamezipata, tuseme tu ameshinda. Ile ni za kabali zile.
Alama za nini? Yaani wamepokonya
Ile ni kabali ile. Ila kwa upande wangu mimi naamini naenda kuchukua pointi tatu, na ndio maana nimetoka huko likotoka kuja kuzifuata. Lakini pointi tatu hizi hazichukuliwi tu kumwachia Elie Mpanzu Kibisawala, Jean Charles Ahoua au Anthony Mligo. Hizi pointi tatu zinachukuliwa kwa mimi mchezaji wa 12 kuhakikisha nikiingia pale uwanjani namkumbusha majukumu, kwa sababu Ahmed Ally ana kauli yake, anasema tunaenda kuwakaanga. Sasa katika watu wanaenda kuleta kuni magogo, mimi naleta magogo pale wakina Kibu Denis wanaenda kwa nani, ndio tunaondoka na pointi tatu ambazo sasa zinatufanya tusafiri kwenda Bamako dhidi ya Stade Malien kwenda kuchukua pointi nyingine ambazo mimi naamini kundi D ni gumu sana.
kuwapelekea pumzi ya moto.
Tusije tukashinda watu wakaanza kusema ilikuwa mchelea. Tunacheza na timu ngumu, timu ambayo ina wachezaji wa Brazil wawili, Angola wawili, Argentina mmoja. Sasa tukienda kuwapiga tunawapiga kwa ule uzoefu wetu Simba na ukubwa wa mashindano. Kwa hiyo mimi ninachoamini tunaenda kushinda leo, tunaanza na alama tatu na tunamaliza topu kwenye hili kundi ili twende tukiwa kama washindi kwenye kundi letu.
Sawa, shukrani sana.
Pamoja sana.